Juma Abdul, kwanza hongera sana kuwa sehemu ya DTB, unaisaidia imepanda ligi kuu. Unajisikiaje baada ya hali kutokea?
Kwanza cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hatua hii, kwa sababu tuchangia tumeanza mwanzo mpaka tumefikia muda hatua hii leo tuna celebrate, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pili, sisi kama wachezaji tuna furaha sana kwa sababu tunaamini mwakani kuna kitu tunaenda kukionyesha katika ligi kuu, kwa sababu timu ni nzuri. Najua uongozi pamoja na technical bench wameshaona ligi jinsi ya msimu ilivyokuwa ngumu. Nadhani kuna kitu wao wataenda kukiandaa pamoja na kuongeza nguvu, sehemu gani ya kuweza kuongeza nguvu katika wachezaji, au sehemu gani ya kuongeza nguvu, au kitu gani management kuongeza nguvu ili kuweza kufanya timu iwe strong zaidi, kwa sababu unajua ligi hii ya daraja kwanza ni ligi ngumu pia na yenyewe. Lakini mwenye timu yake malengo yake yalikuwa kwamba kuhakikisha kwamba anasajili wachezaji ambao wazoefu na wachezaji ambao wataweza kuleta ushindani katika ligi daraja ya kwanza mapema na kuweza kupanda ligi kuu mapema. Na kama vile unavyoona tumeweza kupanda ligi kuu mapema tukiwa tumebakisha mechi mbili mkononi. Lakini all in all, mimi nachoweza kuambia mashabiki zetu, tumombe Mungu tusubiri ligi itapoanza msimu wa mwakani.
Juma, ni mchezaji mkubwa, umecheza kwenye klabu kubwa. Kuna ugumu kiasi gani kwenye timu ambapo mnacheza asilimia kubwa wachezaji mna majina makubwa?
Ugumu unakuwa mkubwa upo, kwa sababu cha kwanza mnapoenda kucheza game kuna kwa na ile kwamba lazima tupambane kuhakikisha timu inapata matokeo. Timu inapofanya vibaya kuna matatizo sana ndani, watu wanaanza kuongea maneno, hao wamezeeka, hao wamefanyaje. Lakini kwenye mpira si unajua siku zote unaweza kwenda kukutana na timu, kwa sababu mpira ni mchezo wa matokeo. Wale wamejipanga na nyinyi mnakuwa mmejipanga. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, kwa sababu kuna mechi nyingine mnaweza mkaona mnashambulia sana, mnakosa magoli, mwisho wa siku mechi inaisha suluhu au vipi, lakini watu wengine hawawezi kuelewa, wale ambao wasiojua mpira. Lakini watu wanaojua mpira wanaelewa mpira jinsi ulivyo. Unaweza kuwa wewe mkubwa kiasi gani, lakini kwenye mpira siku zote hamna ukubwa. Kwenye mpira siku zote ni kupambana. Umeona? Unaweza mkapambana, chochote kinachotokea basi Mwenyezi Mungu mnatakiwa kumshukuru.
Juma, umecheza Yanga, upande wa kulia sasa hivi kuna Kibwana Shomari, kuna Juma Shabani. Vipi, unaiona bado nafasi yako pale au vijana unaona wamekava vipi ile nafasi?
Kwa jinsi mimi ninavyoona wanacheza vizuri na wamekava ile nafasi. Kikubwa tu kila mmoja anatakiwa aongeze kile kitu ambacho anahisi yeye hana, basi aweze kuisaidia timu katika malengo yao.
Msimu huu nadhani nani atachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara?
Unajua mpira huwezi kusema kutabiri, lakini unaona kabisa Yanga kuna kitu ameshaanza kukionyesha katika kuelekea katika ubingwa. Lakini siwezi kusema tu moja kwa moja kwa sababu ni mchezo wa mpira bwana, chochote kinaweza kikatokea, si unajua? Lakini Yanga washapiga hatua moja.
Shukrani sana.
Asante sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.